Inya murimo, inya wacuma yi murimo we. Si hata ugonjwa wa meno, hata meno tu kukuuma ni ugonjwa. Ukore itunda rimwe, murimo wa mayo ukethia atia? Hiyo ni mbinguni. Yaani mambo ya mbinguni ni mambo ya milele. Mambo ya mbinguni ni mambo ya milele. Kuishi bila kufa, huko ni mbinguni kunapatikana. Yaani witura na ukimenya ruuju no ukethirwa urio. Uti accident yeku.
Utina mashaka.
Yaani utina mashaka, no ukethirwa urio continuously. Nukwona? Unapohitaji kwenda, kama unataka kwenda kutembelea dunia nyingine, unaenda tu na Na unarudi kama Enoko.
Unarudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Enoko anaenda kutembelea dunia zingine na anarudi. Nani anaweza kumbuka hiyo andiko? Ya kwa sijui ni
Maandiko ya awali.
Early Writing, eh? 41. Hebu angalia. Nafikiri ni Early Writing 41. Ama Heavenly Place. Kama si Early Writing, ni Heavenly Place 41. Kwa hivyo, wale ambao wako mbinguni kama Enoko, Musa, wao wako katika mambo ya umilele.
Ya milele.
Ya umilele. Dunia hii yetu kwao wanaona ni kama laana. Dunia hii yetu kwao. Naomba nisomee hii andiko, alafu kuna mambo mengine naomba tusome, ndio tuone tunaendaje. Tuthoma ndio.
HLV.
Heavenly Place.
Early
Writing kana
Na tuthomere riu tukuthoma Early Writing. Wewe tufungulia hiyo Early Writing. Zakayo, endelea ni hiyo tulikuwa tunasoma.
Tulikuwa tunaendelea kusoma. Endelea kuwa atiri.
Endelea kuwa atia?
Nasema, Mungu kuonyesha upendo wetu kwetu sisi wanadamu, Alimtuma mwanawe katika dunia yetu iliyokwisha funikwa na dhambi, Kama ilivyokwisha tabiriwa.
Endelea. Endelea.
Ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Nani? Endelea.
Mathayo 1:23 na Isaia 7:14. Inasema Yesu Kristo, neno la Mungu.
Yesu Kristo, Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa ni neno la nani?
La Mungu.
Lakini Mungu aliruhusu neno lake lije duniani kwa sababu ya upendo huo. Felix, umepata andiko hilo?
Si.
Kwa hivyo Mungu aliruhusu neno lake ama mwanawe pekee. Unajua neno, unaposema ni neno, neno la mtu, matamshi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si matamshi ya mtu inapotoka, inakuwa imetoka kwa mwenyewe. Huyo mwenyewe nafsi inakuwa ni yake, si ndio? Lakini matamshi hayana nini? Hayana nafsi, si ndio? Lakini Biblia inaposema Yesu ni neno la Mungu, inarejelea uumbaji, the creator. Maana kile kilichoumba ni neno. Let there be. Mungu alipokuwa anasema, "Let there be," si ati kitu kilikuwa kinajitokeza hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, "Na kuwe na dunia." Si ati akisema kuwe na dunia, dunia inajitokeza mahali kama kuna mahali ilikuwa inawekwa. Hapana. Neno ndiye aliyekuwa anashughulika, hiyo dunia inakujaje? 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 Mungu anasema, "Na tumfanye mtu." Au unafikiria mtu alitokea? Maranatha. Mungu alipokuwa anasema, "Na kuwe na jua. Na kuwe na jua, na kuwe na mwezi." Mungu alipokuwa anasema, "Kuwe na jua," unafikiri jua ilikuwa ina, akisema tu kuwe na jua, jua inajitoa hapo? Hapana. Kulikuwa na yule aliyekuwa anashughulika kazi hiyo, ili jua iwe hapo. Nini na nini inahitajika? Ni material gani inayohitajika? Kama vile mwanadamu ili aumbwe, ni material gani na gani ilihitaji? Sasa ili pia jua iwepo, ni material gani na gani iliyohitajika? Yule aliyekuwa anajua hiyo ni neno lake. Na neno lake ambaye alikuwa ni nani?
Yesu Kristo.
Ni mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona hata, hebu soma Wakolosai 1 mstari wa 15. Ama usome Methali 8 mstari wa 30. Dunia hii Mungu aliposema, "Wacha dunia iwe." Hebu soma kwanza, anzia na Methali. Methali 8:30.
Inasema,
"Wacha dunia iwe," ilifanyika aje?
Inasema, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama standi wa kazi.
Simama kidogo. Unaposikia mtu ni standi wa kazi, si ni mjenzi mkuu? Msimamia kazi, si ndio? Stand.
Manager.
Manager. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo, yaani yule aliyekuwa msimamia hiyo kazi alikuwa ni Yesu. Kuna andiko hapo linasema, alipoipa bahari mipaka yake, alipoweka misingi ya dunia, Katika bahari. Kuna andiko hapo, nafikiri ni 27.
Nimepata. Inasema hivi: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele tangu awali, kabla ya ujawako dunia.
Endelea.
Wakati visipokuwako vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Endelea. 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 Endelea.
Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiye yakaasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi.
Endelea. Aha. Endelea. Aha. Aha. Endelea. Aha. Endelea. Hapo sasa. Hebu soma hapo vizuri.
Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi.
Aha. Endelea. Kwa hivyo Mungu aliagiza. Alipoiagiza misingi ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Kwa hivyo hakusema tu misingi ya nchi kuwa ikawa, hapana. Mungu aliagiza misingi ya nchi kwa muumbaji mwanawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua Yesu ni muumba wetu, si ndio?
Naam.
Tunapoulizwa sisi tumeumbwa na nani? Tumeumbwa na neno la Mungu. Kupitia nani? Kupitia Mungu, si ndio? Tumeumbwa na mwanawe kupitia Baba.
Baba.
Sasa kwa nini Mungu aliruhusu mwanawe afe kwa ajili ya mwenye dhambi? Unajua kuna mtu aliyekuwa anaitwa Kayafa. Wayahudi siku moja wakakusanyika ili wamwamulie Yesu atakavyofanywa. Kayafa akawaambia, kwani hamjui inafaa mtu mmoja afe ili lisiangamie taifa nzima, ili lisiangamie taifa nzima.
Taifa nzima.
Kwa hivyo taifa la Kiyahudi dunia mzima ilikuwa iangamie, lakini Yesu akajitoa akaamua kufa kwa ajili ya dhambi ya taifa, kwa ajili ya dhambi ya taifa. Sasa nini kilikuwa kinasababisha ama ni gharama gani iliyokuwepo ili mwana wa Mungu ashuke duniani afe kwa ajili ya taifa nzima, ili aokoe taifa nzima? Unajua, hebu nisomee waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri ni 2 mstari wa 5. Hebu soma hiyo 2 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana nafikiri ni 2 mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Hapo.
2:5
Leo
inasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Aha. Simama kidogo. Kwa hivyo yule anayeshika neno hilo ambalo Mungu aliliagiza, ama yule anayetii, anasema upendo wa Mungu. Kwa hivyo Mungu yeye ili upendo wake udhihirike kwetu, alifanyaje? Alimtuma mwanawe, si ndio?
Naam.
Si hata Yohana 3 mstari wa 16 inasema hivi. Inasema kwa maana jinsi hii
Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
hata aha, aha. Alafu hapo 17 inasema aje? Na watu wasisome.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Sasa wewe usinyamaze bwana.
Inasema
Wewe unasoma mtumishi. Unasoma kwa simu. Ama
hapana, inasema.
usome kwa simu. Si ladies wajibu hiyo maana ni rahisi tu. Tunaweza kuwa tunasoma 3:16 tukose kusoma 17. Bwana Yesu asifiwe. Si hata Sunday tulikuwa tunafundishwa andiko hilo. Sema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Ladies, ili afanye nini? Hey. Mungu hakumtuma, au ni mstari wa 17 tunasoma. Tumesoma 16. Ikasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo Mungu alipoonyesha upendo wake kwa ulimwengu, ilibidi amtoe mwanawe, jinsi hii ya kumtoa mwanawe. Kwa hivyo Mungu angesema tu nawapenda na aache hivyo, hapana. Kama aliwapenda, ilibidi amtoe mwana.
Mwanawe.
Sasa swali ni je, mbona alimtoa mwanawe? Ni ili kudhibitisha upendo wake kwetu. Lakini sasa mstari wa 17 nao unasema aje? Naona ladies, nauliza wanaanza, mwingine anaanza kusoma kwa simu, mwingine anaanza kutafuta kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata nimewapea hiyo mstari, hiyo verse 1 na verse 2. Hii ni verse 3 tu ilikuwa imebaki. Mungu hakumtuma mwanawe ili ahukumu ulimwengu, si ndio? Bali ulimwengu ufanyeje?
Uokolewe.
Uokolewe katika yeye. Kwa hivyo Mungu hakumtuma mwanawe tu ili dunia iendelee kupotea, hapana. Alimtuma ili dunia kupitia yeye iokole.
Iolewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimtuma mwanawe ili dunia iokolewe. Na ndio unaposoma kitabu kinaitwa CCH, nafikiri ni 76 paragraph 3, inasema kuna umoja uliokuwepo kati ya Yesu na wanafunzi wake. Naomba nisomewe, lakini kwanza hebu endelea na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Ni wa kwanza ama ni ngapi?